Nataka nizungumze na ndugu wa mume, yaani kama wewe una wifi yako au unaona kuna kaka yenu kaoa kwa kipindi fulani, au kuna baba mdogo au mjomba, mnaona kuna muda fulani hivi kaoa, ila amechukua muda kidogo bila kupata mtoto na mkewe. Hebu tuache kumsema mkewe na tuache kuona kama vile ni mzembe, kuona kama vile labda afanye chochote ili aweze kumzalia ndugu yenu. Kuweni wa kweli kwa ndugu yenu, ndugu yenu ndo ana changamoto. Kwa hiyo kama mtakuwa kweli kwa ndugu yenu, atakuwa tayari kwenda kufanya vipimo, atakuwa tayari kwenda kuangalia namna gani anaweza akafanya ili aweze kufanikiwa kupata mtoto. Kwa sababu nimekutana na changamoto nyingi sana ambazo mwanamke analalamika kwamba ndugu anamsema, yeye anakuona vipimo kila muda, anaambiwa ana shida yoyote, ndugu anamsema, ila hawaangalii upande wa pili wa ndugu yao, kwa sababu ndugu yao ndiye ana changamoto. Kama ndugu yao akifanya vipimo kupitia ndugu zake kuweza kumshauri, basi itajulikana changamoto iko wapi na wao watafanikiwa kupata mtoto. Na ninapenda kusema hivi kwa sababu nipo nawe katika safari ya kuitwa mama. Changamoto za uzazi sio tu kwa mwanamke, bali hata kwa wanaume pia tunapitia changamoto ambazo muda mwingine huwa hatupendi kwenda kufanya vipimo. Kwa hiyo kama tutafanya vipimo na kujua changamoto ni nini, tutafanikiwa na tutakuwa baba wazuri sana kwa watoto wetu.